Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. La nushriku billahi shay'a wa la nattakhidhu min dunihi waliya. Walhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wal ard wa lahu alhamdu fil akhirati wa huwa al-hakimul khabir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu al-mustafa wa rasuluhu al-muntajab. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami'i anbiya'illahi wal mursalin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal inqiyadi liawamirihi wal inzijari an nawahihi, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: ya ayyuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, Al-Eid fursatun lilfarah wa fursatun litakamul watakaful alijtimai. Siku ya Idi ni fursa ya kufurahi na ni fursa ya kujenga mahusiano ya kijamii. Nukta hizi mbili ndizo zitakuwa mzunguko wa hutuba yangu kwa muda mfupi utakao kutukundukia. Kwa hivyo siku ya Idi twapaswa kufurahi kwa misingi ya kidini, na siku ya Idi twawajibika kujenga mahusiano ya kijamii kwa mwongozo wa kidini. Lakini vipi tutafurahi na vipi tutajenga mahusiano ya kijamii? Idi ni furaha kwa aliyetii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akasherehekea twaa yake aliyoifanya kwa kadri ya uwezo wake, aliyoweza kutekeleza jukumu la kufunga, aliyoweza kutekeleza jukumu la kuisoma Qur'ani, aliyoweza kutekeleza jukumu la zisimamo za usiku, aliyoweza kutekeleza jukumu la adhiya, sadaka na amali mbalimbali ambazo twatarajiwa kuzifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule aliyeweza kwa kadri yake, aliyehitimisha msahafu, aliyepata juzu 10, aliyepata nusu, aliyehitimisha 2 au 3, wakadhalika katika kullu amal, siku ya leo ni siku yahitajika afurahie, kwa sababu hakuna kitu kikubwa ambacho mwanadamu Muislamu afaa kujivunia nacho kama anapotekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Idi ni yule aliyeweza kubahatikiwa na wazazi wawili au mmoja, akatekeleza jukumu lao, akafurahia utiifu wa wazazi wawili. Siku ya Idi ni furaha kwa yule aliyekwenda mbio kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akapata kwa kadri ya haja, huyo astahiki kufurahi. Siku ya Idi ni furaha wakati Mtume sallallahu alayhi wa sallam anapofurahi na sisi. Wewe kama umekuwa mzazi, umewahi kuiona furaha ya wakati mwana anapofanya kitu cha mafanikio katika maisha yake, anapofaulu sehemu fulani katika maisha yake? Unapoambiwa mathalan huyu mwana amepasi, unapoambiwa huyu mwana amefaulu kwenye kazi fulani, unapoambiwa huyu mwana ameshinda katika mashindano ya hifdhi al-Qur'ani, unapoambiwa katika kila nyanja, waweza kuifikiria ile furaha unayokuwa nayo ndani ya moyo wako. Ndugu zangu, kuna hadithi yatuambia kwamba kila siku mtumi huoneshwa amali zetu, yani hupekewa ripoti na malaika, kama vile maraisi na viongozi wanavyopekewa ripoti ya nchi na ya ulimwengu na zombo za upelelezi kila leo, ripoti ambayo huwa haibakishi kila ambacho wanachotakikana wakielewe katika nchi yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huoneshwa amali za ummati wake wote ulimwenguni kila siku. Hadithi ya nena mwenyewe anena, nikiona mazuri hufurahi na nikawaombea Mungu, na nikiona maovu huhuzunika na nikawaombea msamaha. Sasa leo wakati tumemshinda shetani na tumeweza kufanya yale yanayostahiki tuyafanye, hakuna shaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afurahi, na hakuna furaha zaidi ya furaha ya kufurahikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah. Leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufurahia, na kuna hadithi yatuambia mja anapopotea akamuasi Mwenyezi Mungu, siku anapozunguka kwenda kumwomba toba, Mwenyezi Mungu hufurahi kushinda furaha ya mama alopoteza mwane akampata, au mtu alokuwa na kipando jangwani peke yake kikampotea, hayuya elekee wapi, kikatokeza ghafla kipando kile, kama ngamia ama farasi. Furaha yake huwa hali gani mtu yule? Vile ndivyo anavyofurahika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuona sisi katika ibada tumekuwa watu wema, tumekuwa watulivu, tumekuwa na tabia mzuri, tumekuwa mpaka mwisho. Leo ndiyo siku ya Idi, na hii ndiyo mafhum alopokewa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kuna bwana aliingia kumtembelea siku ya Idi, alikwenda kumtembelea Imam Ali, atwambia fawajadahu yakulu ta'aman khashina, akampata yuwala chakula cha kawaida, yani kile cha chini yani, sababu siku ya leo ni siku kila nyumba ukiingia utakuta zinono yani, lakini yeye alikwenda kumdirika ala chakula cha kawaida. Akamwambia, faqala lahu ya amira almu'minin ta'kulu ta'aman khashinan fi yaumi al-Eid, Wala chakula cha duni siku ya Idi? Faqala lahu al-Imamu Ali alayhi salam, imamu akamwambia, i'lam ya akhi, jua ewe ndugu yangu, anna al-ida liman qabila Allahu sawmahu wa ghafara dhanbahu. Idi ni ya yule ambaye Mwenyezi Mungu ameikubali saumu yake na akamsamehe madhambi yake. Si masala umekula nini, ni masala umekubaliwa kiasi gani, ni masala Mwenyezi Mungu ameridhika na wewe kiasi gani. Kisha haya maneno ndio muhimu anaoyafunga Imam Ali, anena thumma qala lahu alyawma lana idun wa ghadan lana idun wa kullu yawmin la na'si llaha fihi fahuwa indana idun. Amwambia wewe wayua idi kwako ni yeo, mimi idi kwangu kila siku. Mimi idi kwangu si ngoji mwaka mara moja au mara mbili. Amwambia mimi yeo ni idi, kesho ni idi, na kesho kutwa ni idi, na kila siku kwangu ni idi, kwa sharti moja lakini, kullu yawmin la yu'sa Allahu fihi, kila siku ambao haasiwi Mwenyezi Mungu. Ukaweza kumaliza siku huku muasi Mwenyezi Mungu, Al-Imam Ali akwambia yastahiki usimamishe sherehe ya nini? Ya Idi. Ndugu zangu wapendwa, hii ndio furaha inayotakikana, lakini furaha hii bado itabaki ni nusu ikiwa hatujaenda kwenye kipande cha pili katika mahusiano ya kijamii. Nimesema Idi ni fursa ya furaha. Idi ni fursa ya kujenga mahusiano ya kijamii. Furaha inatimu wakati inapotangamana, inapotanganya, inapoenea, inapokusanya. Ikaanza na wakaribu wako, familia yako. Leo ni siku ya kuwatia furaha majumbani, mkeo, vijana zako, watu wako wa karibu walioko chini ya ulinzi wako, ukawafurahisha. Na katika ibada kubwa tumeambiwa chache yambo ni kuingiza furaha katika moyo wa nani? Wa Muislamu. Fakaifa akiwa Muislamu hoyo ni baina ya mke na mume, kaifa ikiwa ni baina ya baba na nini na vijana, wakadhalika. Kwa hivyo tunapokuja katika mahusiano ya kijamii, twaja katika mlango wa kuisambaza furaha. Na kuisambaza furaha kuna ndia nyingi, na ndio mtaona hizi zitu hazifanywi tu, ingawa baadhi zimekosa mipango, zataka kuregeshwa kwenye mipango. Masala ya al-Eidia, Waarabu waita mkono wa Idi kwa vijana, ni kitu cha mfurahisha sana. Na wewe na mimi sote tumepitia ujana. Makumbuka ile hali ambayo ya usiku wa ngoja kesho, ulitanganye hilo peni, uitanganye hiyo shilingi, uitanganye hiyo shilingi 20. Wewe waweza kukiona kwako ni kitu kidogo sana, lakini kwa kijana ni jambo kubwa na lamtia furaha ndani ya moyo. Fungueni mikono kwa vijana zenu, fungueni mikono kwa wakaribu wenu, kila mmoja kwa kadri ya haja yake. Zakula, watu kutembeleana, majirani, familia, zote hizi zaja kuonesha uso wa pili wa nini? Wa Idi, baada ya kwamba tumefurahia, tumetii, tumefunga, tumesali, tumesoma Qur'ani. Furaha ile lazima iingie katika kutanganya kama inavyotufundisha Suratul Asr. Suratul Asr yatuambia Muislamu hatosheki kuamini yeye tu, kufanya mema yeye tu. Yatuambia illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakashikana wakaungana katika kuhusiana mambo mema na katika yale ambayo wataweza kuhusiana ya haki. Sikilizeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepokewa katika hadithi asema, mtu ambaye ana dhiki ya maisha, Na sote tuna dhiki, una dhiki ya maisha, mambo yamekusonga, riziki imekuwa ngumu, mahitaji yamekuwa makubwa. Tumewambia niwape ndia fupi ya kukunduliwa kwenye riziki yako, ndia fupi. Sikilizeni uzuri hii hadithi. Asema man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, atakaye kufurahishwa akunduliwe riziki yake, au yunsaa lahu fi athari, au aweze kukumbukwa, au kwa lugha nyingine pia kusamehewa, falyasil rahimah, basi ndia fupi unga uzao. Ndia fupi sana, unga uzao wako, yani familia yako, wazazi wako, wanao, ndugu zako, jamaa zako, familia kwa maana pana ya Uislamu, sio kwa maana ya yeo tu ya baba na mama na nani na vijana. Katika baadhi ya hadithi tuambiwa kuunga uzao hurefusha umri wa mtu. Kuunga uzao humfungulia mtu ama humwangushia mtu madhambi. Hii ni fursa katika siku ya Idi kufungua utandawazi ama network kama hii kwa ajili ya kupanua mahusiano ya kijamii. Watu wakatembeleana, watu wakikutana wakapeana mikono, watu wakikutana wakaambiana maneno. Kuna maneno mingi twaambiana sisi na yana misingi ya kidini. Minal aidin, minal faizin, kullu amin wa antum bikhair, taqabbal Allahu a'malakum wa a'malana, na kadhalika, ja'alana Allahu min utaqaihi minan nar. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale waliowatahuru na moto. Mwisho, nukta ya mwisho, furaha yetu isitutoe akhira kwa mafuhumu ijabi. Si akhira kuikumbuka akhira saa zote mpaka unaambie basi hatuna nafasi ya kufurahi. Si akhira kwa maana ya kuitia dhiki kama kukumbuka jini. Akhira ina mafuhumu ijabi, na ndio utakuta Bwana Mtume alikwambia hata katika kufunga siku ya Ramadhani ihudhurishe akhira. Tuambia ndaa yako, wadhkuru bijuikum wa atashikum jua wa atasha yaumil qiyama. Kumbukani leo katika hadithi khutba alopokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib amefananisha, mwaka jana nilisherehe katika Eid ul Fitri kwa urefu, kwamba munapotoka majumbani kuja kuswali paka murudi, amekuja kufananisha katika kila kipande siku ya kufufuliwa. Na munaposimama, kitu nitakachokuongeza leo katika khutba nyingi zilizopita, zile takbiri tunazozipiga, nafikiri swala yenye takbiri nyingine ni swala ya maiti, ndio inaoswaliwa. Kwa nini? Kwa takbirati. Na nguo ya yeo ni tofauti na nguo ya siku ile. Kwa hivyo tuhudhurisheni mauti kwa maana ya kujiandaa na kuendeleza kufurahi, lakini yawe yale mauti yatakuwa kama frame ya kulinda furaha zetu zisitoke kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kadri hii, sio utoke hapo ndo kaketi matanga nyumbani kwamba mimi hukumbuka mauti tutakufa. La, ni kwa maana yaweko katika akili yako ya kuongoza na ya kulinda kwamba ulifanyalo kuna na mauti mbele yako. Furaha itatimu, ndugu zangu, wakati umma wote wa Kiislamu ulimwenguni utakapokuwa na furaha. Mbali na kukumbuka mauti, kumbuka leo kuna kijana amepoteza wazazi wake, sawa ni katika Falastini ama ni katika mawanda yoyote ya Kiislamu ya mapambano na mabopari. Kumbuka leo wewe wafurahi na familia yako, kuna watu pengine hata kutoka majumbani hawawezi. Kuna watu nyumba zimeangushwa ziko tiati, ni ardhi. Kuna watu kama mnavyoelewa katika ulimwengu wako katika hali ambayo hawaioni furaha ya Idi. Furaha ya Idi ni siku ile ambao Yauma idhin yafrahul mu'minun, siku ile waumini wote watakapokufurahi. Siku ya Idi itatimu furaha yake, siku ambayo Masjidul Aqsa Palestine, msikiti mtakatifu, nyumba ya Mwenyezi Mungu, maeneo matakatifu yataregeshwa katika mikono ya Waislamu. Siku hiyo ndio itakuwa ni Al-Eidul Akbar, ndiyo idi kubwa ambayo Waislamu itawatanganya. Ndugu zangu wapendwa, sitaki kurefusha sana na mivua na tupate fursa ya kutembeleana. Ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie somo zetu na amali zetu na zisomo zetu na punguani zetu, atubambanye nazo, atusamehe madhambi yetu. Mwisho ndugu zangu, nataka kutoa mulahadha fupi tu kuhusu masala ya Idi. Kuna tofauti baina ya kuwa ni mfuasi na wafuatwa. Nake nipigiwa simu sana katika kuwekwa pressure ya masala haya, na mimi napenda kuweka zitu wazi. Kuna tofauti baina ya kwamba wewe watakuwa jukumu la watu na baina ya kwamba wewe wenda na jukumu lako peke yako. Haya si masala ya kumridhisha fulani, wala si masala ya kwamba ili tuonekane tumeungana kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu na kinyume tunavyopata kwa dalili, wala si masala kwamba fulani ni wetu tu, lazima tuoneshe tumefanya nini, tumemuunga. Haya yote yana mahala pake, sio hapa. Kama tunataka kweli umoja, mimi huambia kila siku tuna mwaka mzima, Idi imezie sasa, tuna miezi 12, tuna mawanda mingi tuweza kuwa wamoya. Kwa hivyo ni masala ya kutukua majukumu ya kulisha watu, hata kama ni watu 100 wako nyuma yako, hata kama ni watu 50 wako nyuma yako. Haya ni masala ya majukumu, na siku ya Kiyama kila mtu atakwenda kujibu kivyake kwamba kuna dalili hii na hii na hii. Si masala fulani amenena. Wajua wewe waweza kuwa ni mfuasi, mujarrad wa kuambiwa fulani amenena ukafanya nini? Ukafuata. Lakini kuna mwingine, kuna watu humgoja nyuma yake, na yeye ni lazima athibitishe kwa dalili za kukinaisha. Pili, namaliza, sitaki kurefusha, haimaanishi kuwatuhumu waloona. Mimi nataka tuwe ijabiini. Wakati unapokataa mwezi haimaanishi kwamba wale watu ni nani? Ni warongo. Yaweza kuwa walidangamanikiwa, waweza kuwa waliona kiwingu wakafananisha na nini? Na mwezi. Yaweza. Na ndio utakuta Muislamu ulipotuambia ushahidi mfano wa wanawake tusiufuate, maana yake wanawake warongo? Si warongo. Kuna dhawabit, kuna mizani za nini? Za kisharia. Inapotwambia vijana mathalan tusifuate, kwani kijana saa zote unena urongo? Haneni urongo. Anapotwambia mathalan ushahidi wa mtu mmoja msifanye nini? Msiufuate, kwani yule mtu mmoja atakuwa amenena urongo? Kwa hivyo haya ni masala ya kifani, ni masala ya kielimu, hayataki kupekwa kihamasa wala kimizozo. Tuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Waislamu wote, Mwenyezi Mungu awatakabalie walotoa yana walotoa leo, sote insha Allah tuwe minal maqbulin, na katika watu ambao tumefaidika katika siku hii ya leo. Asamana Allahu wa iyyakum bittaqwa waja'ala al-akhirata khayran lana wa lakum min al-ula. Inna ahsana al-hadithi wa ablagha maw'izati al-muttaqina kitabullahi al-azizil hakim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safai dhikril hakim وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.